Tuna matatizo ndani ya kijiji cha Kiru Dick, tumeleta tofauti ndani ya viongozi, tumeleta tofauti ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo inafika mahali ni maadui, kila mtu akimwona mwenzake anaona ni kama sio binadamu kabisa. Kwa hiyo tatizo hili la mgogoro wa ardhi, naomba kama litakwisha, liishe katika njia inayofaa kwa kufuata kauli ile ya kwanza ya rais aliyesema ya kwamba limefutwa kwa mwekezaji kukiuka masharti ya uwekezaji. Ukikiuka, mimi nimekupa shamba langu kwa mkodisho, ule mkataba ukiisha si basi.
Mgogoro huu umeendelea kutoka miaka hiyo mpaka na sasa. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, ukweli tumeathirika vya kutosha. Sisi wananchi wa Kiru Dick tumekimbizwa sana, tumefanyiwa ya kutosha na makesi mengi. Hivyo naomba kwa sababu umekuja naibu waziri, naomba hili leo utatue kwa kina na ifike mwafaka, sisi tubaki salama na maisha yetu.
Ndugu zanguni, naomba leo mtuambie kama kutakuwa na aheri au itakuwa inaendelea mgogoro kama huu. Wawekezaji hawa tumekaa nao muda mrefu, hatukuwa vuruga, lakini kutokana na hii kipande ya shamba kufutwa imeleta shida kubwa sana. Tunakuja na watoto wachanga ndani, nitakula nini kama baba amekimbia, anasakwa, nakula nini, naishije, watoto wanasomaje? Hali ya hewa yenyewe ni hii, mnaona jamani. Hebu mtuhurumia, tunawaomba ndugu zanguni.
Watu walipimiwa operation kijiji, lakini tajiri anatuambia kwamba mwekezaji kwamba sisi tumevamia eneo lake. Sio, hakuna eneo tulilopewa.
Hapa tulipofikia, tumefikia hatua ya kupimia watu viwanja. Tuko tayari wajulikane. Wizara yako itusaidie kufinalize mambo ya kisheria yaliyobaki ili watu wapimiwe. Hilo eneo lipo zaidi ya eka 2000. Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa eneo hilo la eka 2000 na kitu, lakini bado inabidi taratibu zifanyike mpaka tufike pale ambapo Mheshimiwa unatuelekeza kwamba Mheshimiwa Rais ameshaelekeza watu sasa wapimiwe ili wamiliki sasa.
Kwa nini tumefika sehemu tunavutana Watanzania? Binafsi yangu nakuombeni sana ndugu zangu, mpeni ushirikiano mwekezaji. Hautaki, sio lazima kumpa ushirikiano. Ukikaa nyumbani kwako inatosha. Lakini nataka nikuhakikishieni, mkienda kufanya fujo kwa mwekezaji, taratibu za sheria zitafuata utaratibu wake, kwa sababu ni nyinyi wenyewe wananchi wa eneo hili mloamua kwamba tuondoke katika mgogoro, tufanye hivi iwe hivi. Serikali hii inataka maendeleo ya watu, na maendeleo ya watu lazima shughuli za watu zifanyike. Serikali imetoa zile eka 2000 na mia ngapi hizo. Maelekezo yangu, kamishina wa ardhi, lifanyieni taratibu eneo hilo, liangalieni vizuri, tambueni maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya shughuli za kilimo na shughuli za wananchi. Lakini pamoja na hilo pia tambueni maeneo ambayo sasa tunaweza tukayapanga ili watu hawa tukawapanga kwa wale ambao wanasema hawana mashamba.